Stuke. Sasa ukae vizuri, kamera ikipita unajua unaonwa mbali mpaka ng'ambo, kwa sababu ya live on all our channels and we appreciate. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja hapa kwa mwaliko wa Professor George ambaye ni mshirika wa JCM na ni mshirika wetu ambaye tunapenda, na pia sisi tumempatia wanafunzi ambao anafunza na ni wa kanisa letu. Katika kanisa letu sisi hulipia wanafunzi karo. Watu wakitoa sadaka, mimi huwa nagawana na washirika wangu. Tunagawana, tulisema tukule sadaka yetu pamoja, kanisa ikiisha tutokanishe. Praise the name of the Lord. Na siku ya leo nataka kuongea maneno machache. Na aciari arĩa tũgĩcemanagia Kameme nĩ njĩtagwo Kĩengei. Mũrĩega aciari? Mwĩna thayũ? Kaĩ mũmakĩte aciari? Na githĩ mũtikĩrĩ akenu? Amen. Na kanisa letu liko hapa chini, ukiingia hapa Kenya Turnings, hapa Thika utapata JCM hapo, na Mungu wetu atakubariki. Nataka kuchukua muda mchache sana, a very very little moment. Amen. Yes, msijali. Ukikuwa askofu unashikiwa. Unashikiwa. Si hata yeye itafika siku yake na yeye ashikiwe. Amen. Nataka kuchukua muda mchache sana ili niongeleshe moyo wako, ili nikuongeleshe wewe mwanafunzi, because standing to where you are is not final. There are other places awaiting for you. Kuna mahali kwingine unagojewa. And I want to speak about the plan of God. Tell your neighbor, don't change the plan of God. Ukiona mtu akuongeleshi, uko na uhuru wa kuondoka mahali hapo. Vino to nginya wikaranie na mundu wi muru. Unaondoka tu pole pole, unamwambia si nimeona hatuwezani, anguka nayo. Praise the name of the Lord. Unamwambia nimeona nisianguke na wewe, nikuondokee mahali huko. Nataka kukuongelesha mwanafunzi, kwa sababu nataka nikuambie maneno ambayo yataingia katika moyo wako mbele ya mzazi wako. Ambia mwenzako usibadilishe mpango wa Mungu. Praise the name of the Lord. There is a plan of God. And the plan of God in your life is already there. And you are the one who can divert that plan of God from being a plan of goodness and take it to the direction that you want. Unaweza chukua mpango wa Mungu uondoe upande ambao unafaa kukupeleka vizuri, wewe mwenyewe upeleke ambako hakuwezi kufaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha ambayo tunaishi, Mungu ana mipango, and that is why in my life mimi sijawahi dunisha mtu, na nimejifunza kutodunisha watu, because the person seated next to you can become anything in this world. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kutodunisha mtu. Mimi ninajua huyu George, huyu ambaye ako na shule ati ina graduate watu hawa wote, huyu tukianza rudishwa miaka 10 ya George, tuwekewe picha, hata tutafutiwe picha kama uko na picha ya George ya kitambo, tuwekewe George hapa, halafu aletwe akiwa huyo George mwenye alikuwa miaka 10 baadaye, na akuproposie wewe msichana, utamwambia you are not my type. Na ujue hakuna kitu baya kama urudishwe miaka 10 nyuma na wewe ni mweusi. Ujue kuna ile kuchapa ya miaka 10 baada nyuma na kuna ile kuparara. Unajua mtu mweusi na hana pesa, kuna kuparara natural. Praise the name of the Lord. Si ni ukweli, ninadanganyana? Unajua watu weupe mko na advantage moja tu, unaweza toa jasho ushaini. Ujue mtu mweusi akitoa jasho inakaukilia, anakaa ni kama amejipaka chumvi. But the plan of God in his life was valid. Your plan is valid, but God's plan in your life is bigger than your plan. And this is my prayer today, that despite your graduation, despite you graduating, may you stick in the plan of God. Bwana Yesu asifiwe sana. I know a lot of you has gone through a lot. Mimi najua hapa kuna wazazi wameuza ng'ombe usome, Wameuza shamba usome. But what I know and I want to encourage you, between and in every family there is a person who breaks the chain of poverty in that family. May you become that person. May you become that person in Jesus' name. Kwenyu hakujawahi ingia gari, wacha iingie na wewe. Kwenu hakujawahi fensiwa, wacha wewe ukuwe wa kwanza kuweka fence. May you break the chain of pain in your family. Mungu akubariki ukuwe wewe ndio wa kwanza. Utafanya mama yako aheshimiwe. Ameitwa majina mengi akikuzaa. Ameitwa majina mengi akikusomesha. Wengine hapa ni watoto wa single mothers. May you make your mother proud. May you make your family proud. Because of the plan of God, may you become someone. Praise the name of the Lord. In the book of Jeremiah, listen, this is the plan of God in your life. Say amen. This is the plan of God in your life. The Bible says in the book of Jeremiah, Jeremiah, fungua kama uko na maandiko, fungua Jeremiah chapter 29 verse 11. The Bible says this is the plan of God in your life. For I, the Lord, knows the plans I have for you, he declares. Plans for welfare and not for evil, to give you a future and hope. That is the plan of God. Praise the name of the Lord. Huo ndio mpango wa Mungu. Nani ana Biblia ya Kiswahili? Tusome ya Kiswahili mpango wa Mungu unavyosema. Praise the name of the Lord. Yeremia, ili wazazi wetu waelewe, wengine ni wa class 8 kama mimi. Aciari mutigakĩmake mwĩcirie mũrakĩhunjĩrio nĩ professor ndĩ wa 8. Praise the name of the Lord. Kitabu cha Yeremia, nataka kila mtu aelewe mpango wa Mungu. Yeremia 29 mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi. Inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Praise the name of the Lord. There is no any other plan that is better than the plan of God. Wacha niwakaribie. Unajua wanafunzi mnasikiliza mtu akiwakaribia. Akiwa mbali mnaweza toa maandamano nyinyi Gen Z. Na ni vizuri tumewekewa askari pale mbele. Praise the name of the Lord. The plan of God is to give you a good future. And that is my prayer today, that you will not change the plan of God. Wengine wenu hapa ninaona ni wadogo sana. Msibadilishe mpango wa Mungu uingie katika mpango wako. Kama mpango wa Mungu ni kukupatia amani, stick to that plan. Kama mpango wa Mungu ni kukupatia kesho ambayo inafaa, stick to that plan. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usiseme ati kwa sababu umemaliza shule uanze kuwinda mimba. Ati sasa nimemaliza shule, I can now settle. Settle ku. Settle where? Kama hujaingiza pesa kwa mfuko wako. And I thank God that today wale naona wakigraduate wengi hapa ni warembo. Msianze kuniambia, oh, I'm weak. I know myself. Praise the name of the Lord. Wengine wenu hapa ni wengi naona ni wasichana. Na hakuna kitu cha maana kama mwanamke ambaye ako na pesa zake. Hata wanaume huwa tunaheshimu mwanamke ambaye ana pesa zake. Lakini ukiwa mwanamke wa kuomba bwana yako mpaka pesa ya kiberiti shilingi 3. Ithe wa Mwangi, uko wapi? Niko job. Nitumie 5 bob. And this is my prayer. You are not graduating to become idle. You are graduating to become industrious. God is taking you somewhere. His plan is to bring stability in your life. Nyie nĩ mũgũkinyanĩra na mũrarĩkia thukuru mũthiĩ mawĩra. Jehova arotũma muone mawĩra. Ndiũĩ kũrĩa mbeca ikuma, ona aroreka mũige mawĩra manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyinyi hamuendi nje kuwa useless. You are going to become useful people. That is the plan of God. Mungu awapatie pesa. Mwanamke ambaye ako na pesa hata hashidagi akisumbuliwa na mtu. Kuna mzee mmoja alikuwa anapigia bibi yake kelele. Akamwambia, nimesema kwa hii nyumba uchukue nguo. Chukua nguo wewe. Halafu bibi yake akachukua simu. Akasema, hello. Habari. Asante sana dad. Umeniwekea milioni 3.
Saa hizo kamzee kamenyamaza hivi hapo. Pesa inatulishaga shetani. Akamuuliza, nimesikia umetaja pesa. Bibi akamwambia, baba yangu ameniwekea milioni 3, wacha nichukue nguo vile tu umesema. Mzee akamwambia, sasa nyinyi wamama mnachukuaga mambo yote serious. Akamuuliza, si umesema nichukue nguo? Ulete nikufulie. Praise the name of the Lord. Fanya kazi itakuletea heshima. Na unapofanya kazi, tulia katika mpango wa Mungu. Mimi ninaomba hivi, kusiwe na mmoja wenu atakayetoka nje ya mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kukupatia amani. Mpango wa Mungu ni kukupatia kesho ambayo ni thabiti. May you receive that tomorrow in your hands. Pokea hiyo kesho katika mikono yako. Pokea huo ukuu katika mikono yako. Praise the name of the Lord. Nyina boy, ni ukire. Ndagĩkena nĩ gũkuona. No waku ũra graduate. Wapi ni mgani? Guy, huyu. Umesomea Milestone. Huyu nimebeba huyu. Huko Eldoret Burnt Forest. Huyu mama ametoka mbali. Mmekuja na nani kutoka Burnt Forest? Mmekuja hapa. Hawa wametoka Eldoret, Bwana George. Unaona mimi sasa na ni familia yetu, hawa ni watu wetu. Hata siku wanajua wanasomea hapa ndũngĩrarĩhire. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor the plan of God. Shika mtu mkono, mwambie God has your plan. Mwambie Mungu ana mpango na wewe. Mwambie usibadilishe huo mpango. Mwambie hujamaliza shule uingilie bangi. Hujamaliza shule uingilie pombe. Hujamaliza shule uingilie ulevi. Hujamaliza shule uingilie ukahaba. Umemaliza shule uwe mtu wa maana. Hiyo maana ije katika maisha yako. Ninajua kitu kimoja, wazazi wako watafurahishwa na wewe, jamii yenu itafurahishwa na wewe, watu wenu watakupenda. Praise the name of the Lord. Usijali yale umepitia. You went through that to become the better you. Praise the name of the Lord. Your parents struggled a lot for you to be in school so that you can become the better you. Mimi ninawaombea tu kitu kimoja. From your education, from this graduation, may someone important come from you. Praise the name of the Lord. Fanya kazi kwa bidii sasa. Umepatiwa cheti. Cheti ni kusema ya kwamba you have been given the power to become. May you become in Jesus' name. Unajua watu ambao sisi tumelelewa na shida, we know what graduation is. To some people it is nothing. But to us, mimi najua hapa hata kuna mtu amevaa hiyo gown machozi ikakaribia. Because you know how you have toiled. Unajua vile ambavyo umepitia uchungu. Unajua vile ambavyo wazazi wako wameng'ang'ana. Mimi nikiangalia hawa wazazi, wengi wao ni watu ambao wana upendo wa kukusomesha. Praise the name of the Lord. My brother, tonyia ngari kwanyu. Ngai arotũma kwanyu gũkagĩa nyũmba ya ihiga. Ngai arotũma kwanyu. Praise the name of the Lord. Ngai arotũma gwa aciari aya, aciari aya mũnogeire, wazazi ambao mmechoka kwa sababu ya watoto wenu, watoto wenu wawaletee faida katika maisha yenu. Mimi nimeomba Mungu wa mbinguni ambaye na hunisikia, mimi ninaomba watoto wenu wawaletee furaha katika jamii. Mimi nawaombea watoto hawa wawarudishie kazi ambayo mmefanya kazi kwa bidii, wairudishe katika maisha yenu kwa furaha. May you go somewhere. Watoto hawa watawaweka ndege, semeni amen. Watawaweka ndege muende ng'ambo. Watoto hawa watafanya muheshimike. Wazazi wengine hapa hata hujavaa nywele mzuri ili watoto wako wasome. Mara hii utavaa mzuri, mara hii utavaa kiatu kizuri katika jina la Yesu. Nimeomba watoto wenu wawe kile ambacho mlikuwa mnaona katika macho. Watoto wenu wafanyike kile ambacho mlikuwa mnataka kufanyika. Praise the name of the Lord. Unajua sisi wakati hatukuwa tumebarikiwa, mama yangu alikuwa anafanya kazi ya kubeba sawdust kwa sawmill. Watu wakiwa na shida hata kwa familia hawaheshimikangi. Hata mkienda family gathering haulizagi utakuja soda gani. Wale ambao wako na pesa ndio wanaulizagwa. Anko daktari anasema Coke. Anko mwalimu Fanta. Wewe hata hamuulizwi, mnafunulia kwa stoni ili mkufe muondoke. Kwa family meeting unashindaga ukifanya oh. Wakiongea kitu yoyote wewe ni magasi tu. Ninaomba mara hii Mungu ambaye anabadilisha hali, Mungu ambaye hubadilisha hali kupitia wale watoto, abadilishe.
Abadilishe hali ya familia yako, abadilishe hali ya nyumba yako katika jina la Yesu. Ngai ũrĩa ũcenjagia maũndũ arotũma rita rĩrĩ kũhetũkĩra ciana cianyu maũndũ macenjie, mambo yabadilike katika maisha yenu. Praise the name of the Lord. Watoto wenu hawatakuwa wavuta bangi, watoto wenu hawatakuwa walevi, watoto wenu watakuwa wa maana, watoto wenu watakuwa wa faida, kwa sababu mpango wa Mungu ni wa kuwapatia kesho nzuri. Hiyo kesho nzuri inaanza leo. That new beginning is starting today. Praise the name of the Lord. Wewe mama, kwako hakujawahi ingia gari, kwako haujawahi ona. Unajua sisi tumelelewa nyumba ya matope, na mimi sijuagi nini shida inafanyaga mpaka mtu asahau mambo. Sisi tumelelewa kwa nyumba ya matope na ilikuwa inamwagika matope na hatuoni, na tuko tu huko mpaka unasalimiwa na watu wakiwa kwa barabara na wewe uko kwa kitanda. Habari yako Ben? Niko wega. Hamuendi nyumba? Niko tu hapa. Yaani inafanyaga unasahau. Praise the name of the Lord. Shida inafanyaga unasahau mpaka nguo yako imeraruka na uko na uzi na uko na shindano. But this time, and take this from me, this time, nyinyi ndio mtafanya kwenyu kupigwe sherehe. Praise the name of the Lord. Nyinyi ndio mtafanya kwenyu kupigwe sherehe. It is not a permission wakati umepewa graduation, when you are graduating, you are not being permitted to go and become useless. You are becoming useful through the plan of God. Maandiko yanasema ya kwamba ninajua mipango ambayo ninayo kukuhusu. Kama mpango wa Mungu ni wa kukupatia kesho nzuri, usibadilishe mpango. Don't change the plan. Praise the name of the Lord. Don't change the plan.